Bwana Titus.
Yes, Bwana Gidi.
Habari ya asubuhi.
Salama kabisa.
Tumepata ujumbe kwamba umekosana na mke wako.
Ukweli.
Hebu tueleze kwa ufupi nini ilitokea?
Huyu bibi yangu tulikosana na yeye kwa sababu ya maneno ya nyumba tu.
Maneno ya nyumba ni gani ndugu yangu? Hebu eleza kidogo tafadhali.
Sasa huyu bibi yangu tulikosana kwa sababu ya nilimwambia anipatie Mombasa.
Akupatie, umpatie
Anipatie Mombasa.
Mombasa raha, mapenzi.
Mapenzi, mapenzi. Ah, wote wote hata kucheka.
Okay, ndugu yangu hakuna time, kwa hivyo hebu eleza kwa haraka haraka ili tumalize.
Sasa nikakasirika nikampiga. Kwa sababu nampenda, sitaki niende nje nimletee ugonjwa, nikampiga. Sasa ndio hapo wakati mimi siko akaondoka akaenda. Hivyo.
Okay. Mmekaa kwa ndoa kwa muda gani?
Miaka 6.
Miaka 6. Mna watoto wangapi?
Mmoja.
Mmoja. Huyu mtoto yuko wapi?
Wako na yeye.
Okay, wewe una miaka mingapi?
28.
28. Na yeye?
Ako na 24.
24. Okay, kwa hivyo unasema eti ulimuomba tendo la ndoa akakataa.
Akakataa.
Na alieleza ni kwa nini alikuwa anakataa.
Alisema eti kwa sababu eti ananisaidia kulipa nyumba. Ndio maana akasema eti hawezi lipa nyumba tena eti anipatia ndoa.
Achana, hebu rudia tena. Sijaelewa ati?
Ananisaidia kulipa nyumba. Sasa akasema eti hawezi lipa nyumba tena anipatia ndoa.
Kwa hivyo mmeoana ama mnaishi kama, ama ilikuwa ni come we stay?
Tumeoana lakini sijalipa mahari.
Hujalipa mahari, kwa hivyo unaishi tu na yeye.
Ni kama hasa anaishi na yeye.
Kwa hivyo wewe alikwambia kwa sababu anakusaidia kulipa nyumba, hakuna vile anaweza kulipia nyumba na bado akupatie tendo la ndoa.
Na akasema eti nanuka masigara, sasa maneno mengi tu.
Sigara pia unanuka. Unavuta sigara? Wewe uvuta sigara?
Ya, nilinafuta mara moja.
Okay. Tangu waende mmekuwa mkiongea kwa simu?
Aishi mbali sana. Sasa akona saruni jana nikamtengenezea masoketi hapo.
Okay, ndugu yangu nakuuliza, tangu mke wako aende mmekuwa mkiongea kwa simu?
Kwa simu yao tunaongeanga.
Anasemaje?
Anasema eti ataniambia akirudi.
Okay. Na ndio maana sasa ungependa tukusaidia pale Jambo tuone kama utaweza kumshawishi arudi, eh?
Nimeamua leo nikuje Radio Jambo niende kama atanisaidia arudi.
Okay, shikilia hapo kidogo, tunampigia simu baada ya dakika moja, sawa?
Sawa Gidi.
Okay, usikate simu tafadhali. Mambo ya kunuka sigara nayo tumekuwa tukizungumzia hapa.
Kweli.
Sigara na pombe.
Yes.
Umekuja domo inanuka sewage na unataka kufanya mapenzi na mke wako. Hata kama ingekuwa, can you agree bwana Ghost, tuseme wewe ni mwanadada?
I can't agree.
I can't.
No.
Huh?
Just go and brush your teeth and then come.
Yes, na uoge. Sasa unakuja na sigara ina, huh? Hey.
Harufu ya busaa.
Alafu unasema, habari asubuhi.
Eh. Eh?
Sara, habari asubuhi.
Nzuri.
Unajua nani anakupigia simu?
Hapana.
Mimi naitwa Gidi kutoka Radio Jambo. So unajua Radio Jambo?
Eh.
Hii ni Radio Jambo, niko na mwenzangu Ghost Mulee ule wa kucheka. Umesikia sauti yake? Halo, halo Sara.
Eh. Eh?
Sasa iko hivi, eh? Halo Sara, unanipata?
Eh.
Kuna jamaa ametutumia SMS
Eh?
akituambia mlikuwa mmekosana na angependa kuomba msamaha.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Sara amekata simu.
Sijui uko mahali kuna kelele.
Ni kama kuna kelele.
Ni kama sijui uko kazini, sijui wapi. Ningemwambia asonge kando.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Hata hakuwa anatusikia vizuri. Kwa hiyo simu imekatika mara moja kwa.
Itabidi nimpigie tena nione kama ataweza kuzungumza. Bwana Titus uko kwa line eh?
Yuko line.
Umesikia hiyo ni sauti ya Sara?
Hiyo ni sauti yake.
Haya, shikilia hapo kidogo nampigia tena eh? Haya, shikilia hapo kidogo tu. Jaribu kumpata Sara tena.
Please enter your complete PIN number.
Huenda labda alikuwa mahali kuna kelele sana ama labda pia ameogopa kuzungumza.
You never know.
Ufanyika.
The person you have called is not available.
Amezima simu.
Will notify you when the mobile subscriber is back.
Inaonekana ameogopa na ama hataki kuongea na huyu jamaa.
If you wish to leave a voice message, After the tone.
Okay. Hatuwezi acha voicemail. Sasa itakuwaje bwana Mulee? Bi Sara ni kama hataki kuongea.
Hebu jaribu tena tusikie.
Bwana Titus.
Yes, Gidi.
Mke wako mara ya kwanza umesikia simu imeingia. Akashika tukaanza mazungumzo kidogo. Kisha akakata. Kwa hiyo sasa tunajaribu kupiga simu ni kama amezima sasa simu yake.
Kama amezima?
Amezima simu.
Oh.
Kwa hivyo inaonekana kama labda hataki kuongea na wewe.
Oh. Sawa sawa, kama hataki kuongea ni sawa.
Na sasa wewe ndugu yangu bwana Titus.
Yes, Gidi.
Kwa nini unapiga mke wako eti kwa sababu amekunyima tendo la ndoa?
Gidi, kwa sababu nampenda, sitaki niende nje nimlete ugonjwa.
Kwa hivyo unampiga kwa nini?
Ni kwa sababu Gidi, nampenda, sitaki eti niende nje nimletee ugonjwa.
Okay. Na hii sigara, baada ya kuvuta hii sigara ndugu yangu, huwezi kuja nyumbani upige meno mswaki na uoge kabla umuitishe tendo la ndoa?
Kutoka hiyo siku sasa Gidi niliacha sasa naendanga nilianza kanisa Gidi.
Sasa hiyo ni mambo gani unaniambia tena?
Nakwambia ukweli.
Mambo ya kanisa inaingianaje na mambo ya mswaki? Mimi nimekuuliza kwa nini usipige mswaki na uoge kabla kuitisha mke wako tendo la ndoa.
Sasa ndio Gidi nakwambia sigara nimeacha sasa hivi naenda kanisa sasa nimeacha sigara. Hiyo ndio inafanya mpaka nimevaa nini mpaka tumekosana hiyo kitu. Sasa nimeacha sigara.
Umeacha sigara.
Sasa mimi
Unajua shida sio sigara.
Nataka nipatishe.
Kama vile nimesikia hii kesi yako, shida sio sigara. Shida ni usafi. Kwa sababu labda mke wako ana feel kama una hauna ile gospel inaitwaje?
Hygiene. Kuna ile hygiene. Alafu pia na usafi. Alafu unajua pia kuna vile unatayarisha mke, si Exactly.
Kuna ile attraction.
Kuna ile preparation. Lazima ujitayarishe. Hiyo ni sherehe by the way. Kwa hivyo lazima ukuwe na the right frame of mind ndio uweze kuitisha tendo la ndoa. Si ati tu unakuja huko.
Gidi.
Yes sir.
Hiyo sigara sio ati anajua tina sio ati anasikia tina luka. Anajua tina ananuka sigara. Nikifika kwa nyumba nikupiga mswaki hata sikii kama ananuka sigara.
Kwa hivyo unapiga mswaki.
Hiyo napiga mswaki.
Haya, wacha nijaribu kumpigia tena tuone kama tutampata. Ikishindikana itabidi tukubali na tupatie na jambo nafasi ya kupatia ushauri, sawa?
Hebu jaribu tena.
Okay, nitajaribu tena mara nyingine tena, mara ya mwisho.
Please enter your complete PIN number.
Tunajaribu kumpata Bi Sara tena msikilizaji, tuone kama tutaweza kumshawishi arudiane na huyu ndugu. Halo Sara. Halo. Sara, habari gani?
Nzuri.
Unanipata sasa? Sasa Sara, kuna huyu jamaa ametutumia SMS akituambia mmekosana. Na angependa kukuomba msamaha.
Msamaha mwambie aende kwetu, waniombee msamaha kwetu.
Oh, aende nyumbani aombe msamaha huku nyumbani eh? Okay, alikukosea sana. Kwa sababu anatuambia ati alikupiga kwa sababu ulikuwa umemnyima tendo la ndoa. Ilikuwa ni kweli hivyo?
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Okay, inaonekana Sara hataki kuongea, lakini at least amezungumza pale akimwambia Bwana Titus.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Bwana Titus, umesikia vile Sara amesema?
Nimesikia hili.
Amesema kama unataka msamaha itabidi ufunge safari uende kwao uombe msamaha huko.
Sasa si kwao nilikuwa juzi juzi wakati tena alienda.
Unajua amekata simu yetu, kwa hivyo hatuwezi kujua mengi zaidi, lakini ujumbe ni
Last year November nilikuwa kwao, alikuwa tena amehama. Nikaenda kwao tukarudiana tena. Na sasa tena ameenda. Tena niende kwao.
Yeah, si amerudi kwao, kwa hivyo itabidi uende kwao.
Last time alienda kwa nini?
Eh?
Last time alikuwa ameenda kwa nini?
Last time. Last time kuna pesa ilikuwa kwa simu yake, nikatoa kwa simu sasa kama akaenda tena.
Wewe tena ndio ulikuwa na makosa.
Nilitoa pesa yake kwa simu tena kama akaenda, nikaenda nyumbani kwao tukarudiana tena, amekaa hii mwaka tena ameenda.
Na unasema pia ulikuwa umesema kwamba yeye ndiye analipia nyumba.
Alilipa nyumba tu mara mbili. Sababu nilimtoa kwao nikampeleka saluni, nikamfunza saluni, nikamlipia saluni akasoma. Sasa hivi nimemfungulia biashara, sasa anafanya biashara. Sasa ameona amekimbia tena.
Kwa sababu ulituambia alikuambia hakuna vile anaweza kulipia nyumba na pia una kupatia mapenzi.
Hata akilipa nyumba Gidi, hiyo ni pesa yangu sababu mimi nimemfungulia biashara.
Okay, kwa hivyo vile inaonekana hataki kuzungumza. Itabidi sasa nipatie na jambo nafasi ya kupatia ushauri kwa sababu amesema hapo kama unataka msamaha ende uombe huko kwao.
Huko kwao. Sawa sawa, unajua ni ndio mmeishi kwa hii dunia miaka mingi, mnafaa mmwambie.
Ni kweli si tumeishi miaka nyingi kwa hii dunia, na ndio maana tunakuambia kama unataka mke wako arudi itabidi uende kwao
na ujirekebishe,
na muongee na atarudi. Vile nimesikia akisema, akizungumza.
Alafu anasema eti Gidi hawezi nisamea, nauliza kama mchawi anaokoka anakuwa pasta na ufikiria watu. Kwa nini hawezi nisamea na mimi sio mchawi?
Hajasema hawezi kukusamehe, amesema enda kwao uombe msamaha, utasamehewa huko ndugu yangu.
Kweli?
Ni sawa?
Haya Gidi.
Okay. Tumemaliza hiyo kesi. Asante sana kwa kuongea na Radio Jambo msikilizaji.